Huyu ni legend, amelala, tumpe heshima yake ya mwisho. Ninaomba wanamitandao, ninaomba mabloggers, ninaomba watu ambao wanafanya sarakasi kwenye mitandao, put that nonsense aside. We are mourning the founding father wa nchi ambao ni Raila Amolo Odinga. Tuwache utoto na upuzi ya kufanya content na vitu ambazo hazifai. Tuna saa tunafanya hizo content kwenye mitandao kwa kujifurahisha, lakini tusicheze na hii. Hii ni jambo ambalo ni very serious. And I want these people to take it serious. Na hata watu wenye wana consume content kutoka kwa ma content creators, stop this nonsense. We are mourning a statesman mwenye amepumzika. Hii ujinga kufanya content na kushika simu na kufanya content iishe mpaka tusindikize baba, tumpeleke chini, tuendelee na ujinga za mitandao.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J na ni Kaka J TV. Kwa sasa nipo moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Uganda katika mji ambao unajulikana kama Arua City. Hapa ndipo tumeweza kupokea taarifa kwamba aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya, namzungumzia Raila Amolo Odinga, ameweza kuiaga dunia. Basi nimeweza kupatana na shehe ambaye pia ni Kasipul, ambaye ni miongoni tu mwa wanasiasa ambao wamekita mizizi haswa pale nchini Kenya na East and Central Africa. Basi ningependa tukuweze kusikia mtazamo wake ili tujue nakuaje. Jambo shehe.
Nashukuru, alhamdulillah. Ni wakati mgumu sana ambao wana Kenya wanapitia kwa kumpoteza kiongozi ambao ni kiongozi sio tu wa Kenya peke yake, ila ni kiongozi wa Afrika Mashariki. Umeona hata hapa nchini Uganda tuko kilomita 450 kutoka Kampala City. Tunapakana tu hapa na boda ya Sudan pamoja na boda ya Congo. Lakini habari imefika paka kwenye hii mji na watu wanaomboleza Prime Minister Raila, His Excellency Raila Amolo Odinga. Ni pigo kubwa ambao tumepata kama Wakenya na Afrika kwa jumla kwa kumpoteza baba, lakini kwenye dini ya Kiislamu ambao mimi ni miongoni mwao, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani tunamwombea mema anapoenda kufika mbele, ametutangulia mbele ya haki.
Kweli.
Na nataka ujue kitu moja ambao hujajua ni ya kwamba baba hajaaga, baba hajakufa, baba ametutangulia tu mbele ya haki, na baba anaishi ndani yetu na anaishi ndani ya kila mmoja Afrika Mashariki na hadi Afrika yote, kwa sababu we are going to celebrate Baba.
Kweli. Kweli.
Baba lives in us, my brother. Unapatia point? So Baba is gone, is not dead. Baba ameondoka tu, ila baba hajafa. Kuna watu ambao wanakufa na kuna watu ambao wameondoka. Unapatia pointi? Na ndio maana kuna tofauti yake.
Kweli.
Yeye ni hayati na kuna watu ambao wanaitwa marehemu. So ninaweza kurudia kwa kusema ya kwamba baba hajaaga dunia, baba ameondoka, na kwa hiyo muda ambao tumekuwa naye, kwa hiyo muda ambao tumekuwa naye akiwa hai, amechangia pakubwa sana kwenye taifa ya Kenya pamoja na taifa ambazo ni za majirani.
Labda umepokea taarifa hii ukiwa mbali na Kenya. Je, umeipokeaje taarifa kwamba mzee sasa ameweza kutuacha na ameondoka?
Of course it's very painful and it's very sad to lose baba, na imekuwa ni taharuki kama wiki tatu, imekuwa na maneno inaenda around, lakini leo ndo imetuhit ile imetuhit kweli, baba ameenda.
Kweli.
Mimi nilipoamka asubuhi niliangalia kwenye mitandao, nikapigia mke wangu nikaambia ni ukweli, na nikasema kwa kichwa yangu ya kwamba hii ni ya mitandao tu. Nilijifariji asubuhi, hata unakumbuka nikikwambia, na wewe ulijifariji. Leo tumeshinda mchana mzima hata tuongeleshani. Kwa sababu gani? Imetuhit ya kwamba baba is gone, is no more, and it's very painful because now we can see the gap of His Excellency the Prime Minister Raila Amolo Odinga. The gap is huge. Gap ambayo amewacha vacuum ambayo hatujui itakuwaje. Lakini kila tunapozidi kuomba, tunapiga dua, tunasema Mwenyezi Mungu aiweke roho ya baba mahali pema peponi.
Labda kwa wakati ambao alikuwa hai, wengi wanauliza kwamba Kasipul, umewahi patana na mzee na labda ni mtu wa aina gani ambaye kabla wengi wanamjua kisiasa. Je, labda kama umewahi patana naye, wengi wangependa kujua baba alikuwa ni mtu wa aina gani?
Yeah. Mimi nimeona baba mara mbili. Ya kwanza tulikuwa kwenye uzinduzi wa album ambao ni album ya Papa Dennis. Papa Dennis ni msanii mkubwa ambaye aliaga dunia, na tulikuwa naye Matunda na tulikuwa naye stage moja. Na ya pili tulikuwa na yeye kwa Serena, ambapo tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Morris Ochieng Mdomo Bagi, na hapo ndo nilipata nafasi ya kumsalimia. Alikuwa na viongozi wengine wameketi, na baba mimi namfahamu na namjua na nazidi kujua vitendo zake ama impact ambazo ameweka kwenye jamii, ambao nimekuambia kwamba baba will live on, hainamaanisha hajaenda.
Kweli.
Yeah.
Mara nyingi hapa pale nchini Kenya wengi wamekuwa wakisema kwamba mzee Raila Amolo Odinga ndiye miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiongoza vijana kuingia kwenye streets na kuingia kwenye maandamano.
Yeah.
Je, unahisi kwamba kutokea sasa Wakenya watakuwa wanaingia na kuingia kwenye maandamano namna ambavyo mzee alikuwa anawaongoza, ama unahisi kwamba itakuwaje?
Unajua baba amekwanga akipigania cause mzuri ya nchi. Na nimekuwa nimekwambia kwamba hakuna siku ambao kutakuwa na patriotic kushinda baba, mtu ambao ni patriotic to his country. Baba ametufundisha mingi sana. Ametufundisha ya kwamba kuna wakati ambapo unachagua amani, unawachana na vita. Kuna wakati ambapo nchi ni kubwa sana kukushinda wewe kama individual. Imagine leo hii baba sio mara kadhaa ambao amenyang'anywa kura, lakini amekuwa akisema ya kwamba hii nchi ni kubwa kunishinda mimi, wacha niwache iende, watu wa Kenya wabaki na amani. Na kuna msemo ambao baba alisema ya kwamba akiambiwa aage alafu afufuke tena, angependa aishi kwa nchi gani? Akasema atachagua Kenya. Anapenda nchi yake, alikuwa anapenda nchi yake, alikuwa ni mtu ambaye amededicate maisha yake yote kwa kupigania wananchi wa kawaida. Na leo hii bila kusita, bila kuongea na bila kuangalia pembeni, matunda ya baba itaishi kwa roho zetu, kwa nafsi zetu na kwa uongozi ambao inapeanwa. Leo hii devolution, leo hii pesa ambazo zinafika mashinani kupitia county, na leo hii baba alipigania kitu inaitwa devolution, ugatuzi. Hiyo ni jasho ya baba ambaye alipigania uhuru ya kuongea na kusema vile tunataka kwenye mitandao za kijamii, zililetwa na baba. Kitambo ulikuwa unashikwa 48 hours, unakaa cell for 40 days. Baba akasema lazima turekebishe hicho kipengele ya kwamba justice na judiciary wafanye kazi. So mimi naweza kuambia kitu moja na nitakurudilia, ni ya kwamba baba live in us. Baba will always be alive. Yeah.
Kuna wale wengi ambao wameweza kujitokeza na dhana kwamba wakati wa mzee bado huku umefika kuweza kuondokea. Wengi wakasema kwamba labda ameuliwa na wamba fulani, wengi wanasema kwamba bado kuna mambo fulani ambayo amefichika kufuatia kifo chake. Je, wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba mzee Right Honorable Raila Amolo Odinga wakati wako ulikuwa umefika?
Unajua, ninaweza kurudilia kwa kusema jambo moja. Tuache kuwa watu wa kupayuka na kuongea mambo ambazo hatuzijui. Jamii na familia ya baba ambao ni close family, wao ndio wako na haki ya kusema chochote. Tuache kuwa watu wa kuongea vitu kwa sababu tunataka tu trend. Tuache kuwa watu ambao tunaleta mizaa. Huyu ni legend, amelala, tumpe heshima yake ya mwisho. Ninaomba wana mitandao, ninaomba mabloggers, ninaomba watu ambao wanafanya sarakasi kwenye mitandao, put that nonsense aside. We are mourning the founding father wa nchi ambao ni Raila Amolo Odinga. Tuwache utoto na upuzi ya kufanya content na vitu ambazo hazifai. Tuna saa tunafanya hizo content kwenye mitandao kwa kujifurahisha, lakini tusicheze na hii. Hii ni jambo ambalo ni very serious. And I want these people to take it serious. Na hata watu wenye wana consume content kutoka kwa ma content creators, stop this nonsense. We are mourning a statesman mwenye amepumzika. Hii ujinga kufanya content na kushika simu na kufanya content iishe mpaka tusindikize baba, tumpeleke chini, tuendelee na ujinga za mitandao. Baba ndio amepigania devolution of this country. Leo hii devolution inafika kwa mwananchi wa kawaida, na the only way to mourn baba ni kumpa heshima yake ya mwisho.
Upuzi na ujinga za mitandao tuweke aside for some time. So me I'm urging hawa wana mitandao, hawa ma content creators, sijui ni nani wenye wanatumia AI, stop this nonsense. Tuko na hero ambaye amepumzika, amelala. Lazima tumcelebrate kwa njia ambayo ni tofauti. Tuwache upuzi za mitandao, na anybody that consume this nonsense za jokes za kuleta kwa baba, wewe ni mpumbavu. Jua ya kwamba tuna mourn statesman amelala pale India. Ni wakati wa kusema mazuri ambayo baba amefanya, ambazo sisi leo ni matunda yake tunakula. So tuache upuzi na ujinga bro.
Bwana, tukiendelea kusonga mbele, kuna wengi ambao wanahisi kwamba baba alikuwa ni kiongozi ambaye anajituma na zaidi ya yote tumeona matunda yake. Je, unapomwangalia baba na viongozi wengine, ni kipi ambacho unahisi kwamba kipo unique kabisa ama ni tofauti sana na viongozi wengine?
There will be no other baba. Baba is gone. Nobody will take baba's nini. Hakuna mtu yoyote ambaye atachukua nafasi ya baba. Hakuna mtu ambaye atakuwa kama baba. Leo hii nioneshe mwanasiasa mmoja ainue, atajifanya anainua mkono, hata kujifanya kukuna kichwa, ajifanya anainua mkono, aseme ya kwamba mimi kama mwanasiasa nimefanya 2, 3, 4. Baba amefanya devolution, nimekurudilia. Baba ameleta uhuru wa kuongea, yenyewe tunaongea kwenye mitandao za kijamii. Leo hii mtu anashikwa amefanya kitu yote, anapelekwa kotini, akipelekwa kotini unatoka na cash bail, hauwekwi 48 hours kwa cell. Baba alipigania vitu ambazo hakuna mtu yote anapigania. Baba amewekwa ndani miaka 8, ndugu yangu. Utanipimanishia na nani ambaye anaweza kuqualify kuwa baba? Wapatie point. The only way these leaders wanaweza kucelebrate baba, if you are a governor na ulibelieve kwa baba, make sure ya kwamba umehakikisha kwamba devolution imefanya kazi kwa kaunti yako, pesa imefikia wananchi, kwa sababu dream ya baba ilikuwa ni ya kwamba pesa ifikie watu mashinani. Wacha kuibia watu, stop this stealing thing. Mnafanya corruption. Baba alipigana na corruption, baba alipigana na unyanyasaji. The only way to celebrate baba ni ku make sure if you are a governor, hakikisha ya kwamba umefanya jambo ambao baba alitaka kuhakikisha vijana wamepata ajira, vijana wamepata nafasi, watoto wamepata dawa hospitalini, ili ifikie watu mashinani. Na wewe kama ni mtu ambaye uko kwa judiciary, hakikisha umefanya haki, kwa sababu baba alipigania haki ya mwananchi wa kawaida. Na kama wewe umepewa nafasi ya kuongea kwenye mitandao za kijamii, kwa sababu baba alipigania hiyo nafasi, wacha kuweka shida na kuleta chuki kwenye mitandao za kijamii. Fanya vitu ambazo zinafaa. That is the only way we celebrate Baba Raila Amolo Odinga. And that's why nimekuambia Baba lives in us, because amewacha nini footsteps ambao hakuna mwenye anaweza kufit kwenye footsteps. Yeah.
Kazi ipo. Tukiendelea kusonga mbele, sasa hivi tupo na serikali ya Kenya ambayo inaitwa broad based government. Wengi wanahisi kwamba wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba ni kipi ambacho kitafanyika sasa wakati baba ameweza kuondoka, na wengi wanahisi kwamba kutaingia na msukosuko katika ile signing ambayo waliifanya.
Wakati kuna shida kwenye jamii, watoto wanapigana na baba yuko hai, unapata kwamba huyu mtoto anasolviwa kesi na baba, huyu mwingine anasolviwa. Wakati panapotokea kifo, jamii inaungana. Hakuna kitu kama broad based government. Hii serikali kuanzia upande wa Rais William Samoei Ruto, kupitia mawaziri ambao ni wa William Samoei Ruto, kuteremuka chini mpaka wa ODM na watoto wa baba Raila Amolo Odinga. Usiidanganywa bro. Are you getting my point? William Samoei Ruto, His Excellency the President of the Republic of Kenya, is a product of Baba Raila Amolo Odinga. Ni mtoto wake, ni kijana wake. And that's why today watu wakiona William Samoei Ruto ameenda pale kumuona, ajenda kumuona as the President of the Republic of Kenya, is going to mourn his father, his mentor that mentored him. Are you getting my point? Leo hii waziri wote ambao wako kwenye cabinets ambao leo hii wana serve nchi ya Kenya ni watoto wa baba Raila Amolo Odinga. Leo hii Murkomen akitoka akienda nini India kulead delegation, nani Musalia Mudavadi, wote ni watoto wake. So there is nothing ninasema kusema kwamba ni broad based government. These are his children, ni watoto wa baba Raila Amolo Odinga. Na ni wakati ambao wao wajiulize maswali wakiketi chini ya kwamba baba ndo alikuwa ni baba yao, na sasa baba ambaye alikuwa ni baba yao ametangulia mbele za haki.
Wanaweza mpelekaje, kumsindikizaje kwa heshima na taadhima? Ni kuhakikisha ya kwamba wameunite as one family.
Kazi ipo. Je, umesema kwamba sasa serikali itaungana kama kitu kimoja. Kuna nyumba kubwa ya baba ambayo tunaijua inajulikana kama ODM. Kabla baba aweze kuondoka, kumekuwa na mvutano hapa na pale. Je, unahisi kwamba sasa chama cha ODM kitaendelea kuwepo ama ndo mwisho wake?
The spirit of Baba ina live on. ODM will live on because Baba is not dead. Baba is gone. There are structures that zimewekwa na watu wanashughulika nayo, na roho ya baba bado iko nao. ODM haiendi, itazidi kukua wakizingatia kanuni na vile walielekezwa na Baba Raila Amolo Odinga. The best thing wanaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yaliwachwa kwa boma yabaki ni ya kucontrol boma. Babako akienda akisema kwamba hii mti sitaki mkate, usikate mti. Akisema hii gate msibadilishe, msibadilishe. Akisema huyu mtoto msimtoe hapo mumpeleke pale fulani, msibadilishe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu the spirit of Baba na rules na regulation ambazo zimebaki waifuate kwa kuiheshimu na kwa kufuata nyayo za baba. Baba is gone, lakini bado spirit yake iko na sisi.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Labda maneno ya mwisho kwa familia, kwa wafuasi wa baba, maanake naona kule Kenya sasa hivi vijana wamejitokeza kwa wingi, miji yote hapa pale nchini Kenya vijana wanaomboleza kifo cha kwake baba. Labda maneno ya mwisho kwa mashabiki wa kwake, wafuasi wa kwake na familia.
Ninataka kuambia Wakenya wote, kwa sababu wote ni wajukuu na watoto wa Baba Raila Amolo Odinga. They are not mourning, they are celebrating the life of Baba Raila Amolo Odinga. You mourn kama mtu hajafanya kitu. You will only mourn a person kama hajamaliza kazi yake duniani. We can only celebrate Baba, not to mourn Baba. We celebrate Baba kwa sababu Baba loved this country more than anybody. Love your country. Can you imagine you've won election, umenyang'anywa kura na bado kuna roho ya msamaha na kusema mimi nchi ni kubwa kunishinda mimi, na una watu wanasema kwamba kama hiyo ndio italeta amani, so be it. Hakuna mtu mwenye akona roho kubwa kushinda Baba Raila Amolo Odinga, bro. Not once, not twice, not thrice. Yote inatoka kwa macho yake, anaenda hivi anasema this country is bigger. And also we need to embrace spirit of reconciliation and forgiveness. Wewe ungekuwa ni wewe umefanyiwa unyama kama hiyo, ungecheka?
Huwezi cheka na mtu.
Ungesalimiana? Na sio hiyo peke yake, baba alishikwa akawekwa miaka 8, aliteswa mpaka akapoteza macho, lakini bado alisalimiana na Rais Daniel Toroitich arap Moi. Inamaanisha kwamba we need to have spirit of forgiveness and reconciliation. Na wale watu ambao wanachukua nafasi hii kwa kuenda ku cause violence, kwa kufanya maneno mengine, au ni majambazi. Baba angetaka ikuwe hivyo. Baba angetaka Wakenya waishi kwa amani. Therefore, let us celebrate His Excellency the Prime Minister kwa njia tofauti, kwa kuandikisha mahistoria, mambo ambayo alifanya kwenye mitandao, tupost vitu ambazo alisema za kubadilisha maisha, za kuleta amani. That is the only way tunaweza kucelebrate maisha ya Baba Raila Amolo Odinga. Na yote tano tisa ni ya kwamba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, na tunampenda sana na tutazidi kumpenda, na vitabu zitaandikishwa za historia, sio Kenya tu peke yake, hadi nje ya nchi, kwa maana baba hakuwa ni kiongozi tu wa Kenya, bali alikuwa ni kiongozi wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa jumla.
Shukran sana, nimekuwa naye Dr. Kasipul, niko hapa nchini Uganda, na nasema kwamba nikimalizia makiwa kwa familia na wote 9 10 ni kwamba moyo wake ama roho yake mzee Raila Amolo Odinga uweke mahali pema penye wema. Hadi wakati mwingine, naomba kusign out.